Wewe ni malikia wa mziki.
Ya, mi ni malkia na mi ni king. Mi Kakuma hakuna king. Mi nawachukua, yaani nafasi zao zote mi nazichukua.
Wameshapisha nchi.
Alafu kitu usichokijua nitawawakilisha kwa sababu mziki wa Kakuma sasa hivi uulize Kongo, uuliza Tanzania Nyarugusu, uulize watu wa Ulaya, hakuna mziki wa Kakuma hawaujui.
Aha. Oh, ujue wanakujua tu wewe Bella.
Sasa mimi naenda kuwawakilisha. Sasa watajua mziki wa Kakuma kupitia mimi.
Yes. Yaani wakuachie tu majukumu yako.
Mimi nachukua majukumu yao yote. Najiuliza hiki ninachokifanya, labda nitashindwa. Napambana usiku mpaka mchana, nipate matunda, angalau nyumbani kwetu kwa mama, nijenge kanyumba, haviendani mishe yote nafanya, yote inayumba. Oh, mambo ni moto, na nyumba ninategemewa na watoto. Oh, sina maokoto.
Yeah, alright, Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Yeah bane. Hii ni New Generation TV, hapo ndo unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, bikra murwa bro. Anyway, nikasema vipi niwaite malkia wenu Bella ni ndani ya mjengo New Generation, atuambie moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake nini. Nafikiri nyinyi wote mlikuwa na hamu ya kumsikiza mtoto mzuri malkia wa muziki Kakuma and Carlo Beyeye. Bana Bella, ni mambo vipi?
Poa sana,
Karibu sana New Generation TV.
nimeshakaribia.
Alafu jisikie kuwa huru, sikutongozi. Mimi sikukati.
Nimekaribia na nimejisikia huru, maanake kawa kawaida tu.
Anyway, Bella, unajua huku nje watu wanajiuliza sana wakijiuliza wakisema ati huyu Bella anakuanga aje, lifestyle yake inakuwaga aje, na mbona akatoa hiyo ngoma ya kudiss wasanii na mbona alitusi Mr. Mbula, Mr. Mbula ni mpole. Bana, nitakwenda kuwajuza nyinyi, mfuateni tu. Bana, sasa Bella, unaweza tuambia kidogo kuhusiana na safari yako muziki mpaka hapa ulipofikia?
Yaani safari yangu ya muziki kivipi?
Yaani safari yako muziki ulianza vipi? Ukatoka huko ukafanya hivi, ukatoka huko ukafanya hivi, mpaka hapa ulipofikia, ukatoa pisha njia na saizi tunakupisha.
Yaani mimi siwezi kuongea, yaani uniulize kitu afu nikujibu, uniulize nikujibu hivyo.
Okay. Okay, sawa. Nyimbo yako ya kwanza kutoa ilikuwa ni gani?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa mimi kuingia studio kurekodi.
Yaani siku ya kwanza yenye ulisema mimi Bella ni nafaa kuwa msanii na ukaingia tu studio ukatoa ngoma.
Hapana, nafaa kuwa msanii. Mimi nilikuwa msanii kitambo sana, nilikuwa naimba lakini sikuwahi kurekodi.
Walai.
Kama hivi kuna show kama Christmas hivyo. Sasa wana nani wanasema tufanye show nini, nilikuwa naitwa naenda kuperform, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuenda studio.
Ulikuwa unaogopa ni?
Hela, sio kwamba nilikuwa naogopa hela, nilikuwa naimba, nikiimba vizuri tu kila mtu anapenda.
Na ulianza kuimbia wapi? Hapa hivi Kakuma ama Kongo?
Kongo.
Kongo. Oh. Mpaka saa hizi so far uko na nyimbo ngapi zenye wewe umewahi imba?
Wakati sasa nimeingia studio ni wakati nimeenda kuandika ngoma ya Mtanange.
Mtanange.
Ilikuwa ni filamu ambayo tulienda kurekodi Lodwar.
Yes.
So mimi, unajua mtu kipaji chako ni cha kwako tu, yani huwezi kungojea mpaka ulazimishwe kufanya.
Ni cha kwako. Yes.
Sasa wakati tunafanya hiyo filamu tukakaa mimi na meneja wangu ambaye ni nani braza yangu, ni wa nyuma yangu, lakini nitamuita braza yangu kwa sababu yeye ni mwanaume.
Mwanaume ni mwanaume tu. Hata mimi naweza kuwa brother yako hata kama niko na ndevu. Yes.
So tukakaa tukasema tutengeneze ngoma, na ni hivyo director alikuwa hajui, tulikuwa hatujamshirikisha kabisa.
Direct.
Tukasema tujaribu kutengeneza ngoma ya hii filamu. So tuandike, tukakaa chini, analeta idea na mimi naleta idea, tunaandika. Tukaandika ikakuwa vizuri, tukaanza kuimba.
Yes.
Tukaimba, director akasikia, tukarekodi kwa simu, tukaweka kwa radio. Kila mtu, yani kulikuwa watu wengi, nakwambia hadi watu watisha, kulikuwa watu wengi.
Wakakubali. Walai.
Wakakubali, kina nani wameimba hii?
Yes.
Lakini nimependa, nitawasupport. Basi director akasema fanyeni, tutaingia studio. Hiyo nani hiyo Hiyo filamu haikukuwa na program ya kuimbiwa, ilikuwa tu nichukuliwe nini sijui soundtrack waweke.
Hiyo wewe
Sasa walivyosikia yetu wakasema inabidi hii ndio muimbe ikae kwa movie.
wa?
So tukarudi tukakuja kurekodi. Yaani hiyo ndio ilikuwa mimi na bro wangu, alafu nani Jizo akataka naye pia awepo.
Wewe na bro wako aingie,
Tukaongeza mistari, tukaongeza beat. Hiyo ndio mara kwanza nimeingia studio hiyo.
Kaka umeingia studio na labda kuna changamoto ulizopatana nazo hapo hivyo kwa studio
Hakuna, sikupata changamoto.
au kupata changamoto?
Ya sasa nilivyofanya hivyo nikaendelea, nikatoa nyimbo yangu ingine kwenye tena ilikuwa ni wapi? Ya wimbo wangu peke yangu nilirekodi, ilikuwa inaitwa Give Me More.
Give me more. Yes.
Yeah. Alafu after hapo nikatoa nyingine na Relax.
Aha. Relax. Baba wa mziki wa Kakuma.
Baba yenu si baba yangu mimi.
Baba yako Relax alisema ni mtoto wake wa kike.
Baba ya wasanii, ya wale wasanii ambao hawajielewi si mimi.
Ukatoa ngoma na Relax.
Ya after hiyo nikatoa Tunda.
Ulinifanya wa pekee.
No, sikutoa Tunda, nilitoa ya Batuli nani ilikuwa All Stars ya Batuli ile amekufa nini.
Oh, okay. Yes, aha.
Nikaimba pale nini nini sijui hata nimesahau, sijui nimeimba.
Na lakini wewe ndio ulihit sana, unajua verse yako ndio ilishika kabisa.
Unajua sasa ni kipaji na mvuto.
Sio wa kike, alafu ukizingatia ni mzuri man.
Unajua tatizo sio uzuri, tatizo mvuto wa kuimba.
Aha.
Unajua kuna ile mtu ni kipaji chako na kuna kufosi.
Yes.
Sasa mtu mwenye kipaji hata akifanya kidogo tu, yaani hata kama hajafanya vizuri, watu wanaona tu huyu ameua.
Aha.
So hiyo ilivyoenda nilipata connection nyingi kwa hiyo wimbo.
Yes. Hiyo ngoma.
Alafu kwa hiyo ngoma, alafu nikakuja kupiga All Star pia ya Fabrice TG, Kakuma Music.
Yeah. Balobaki na boni ganganga. Si ndio hiyo?
Ni mbali tumetoka, Kakuma tumefika.
Yes.
Hiyo ya. Hiyo pia vile vile ilifanya vizuri, nilipata connection nyingi. Nikaja sasa nikafanya Tunda, nikaingia BYG, nikafanya Tunda, sijaumizwa pere.
Yes. Ukaumizwa ukafanya Tunda. Yeah. Ah,
Nilikuwa tu vile niliimba.
yes.
So nikafanya tu yajenge, nikafanya tu yajenge za kuweka kwenye movie. So kale ka sauti unasikiaga sikiaga pale ka kwangu.
Ah, okay. Nakuaga kakwako kale. Ay, kuna hata tu, kuna nyingi zenye umefanya na Relax za Tuyajenge.
Tumefanya na Relax.
Umefanya na mzazi wako.
We, mzazi wangu
Oh, anyway, Bella. Okay, sawa sana, asante sana. Sasa ni nini kenye kilikuingiza sasa kwenye sanaa? Ni nini kilikuinspire wewe ukasema hapana, mimi nafaa nijikite kwenye uimbaji sana? Ni nini kilikusukuma? Yaani ulikuwa na msukumo gani ya kwenye kuingia kwenye usanii?
kwanza utakachokielewa sana, mimi ni kipaji changu.
Yeah, ilikuwa ni talanta.
Nisiwe mnafiki.
Yeah.
Kwa sababu mtu huwezi tu kuingia kitu ambacho hakikufanani.
Yes, hiyo ni kweli.
Mimi nimeingia kwenye sanaa kwa sababu ni kipaji changu na ni kitu ambacho nakipenda. Nikiwa kwenye sanaa nasikia raha, yani nafurahi, amani kabisa.
Amani ndani ya roho. Lakini unajua mimi kitu kimoja ambacho mimi najiulizaga, hivi inafika wakati wewe unaimba nyimbo ya break, for example vile uliimba Tunda, alafu unajipata una date, huyo boyfriend yako asikie wewe unaimba nyimbo ya kuachana na mjaachana, uwaga anakuchukuliaje?
Kwanza boyfriend yangu atanichukuliaje na anajua mimi kazi yangu. Anajua mimi ni msanii. Mara nyingi tunafanya vitu ili kuelimisha watu, sio kwa sababu sisi naweza kuimba wimbo mimi ni kahaba na nikiwa na mahusiano.
Yes. Walai.
Kwa hiyo anataka kumaanisha mimi najiuza. So ni ataelewa ni kazi yangu na ile ni sehemu ya kazi tu, tunafanya kazi basi.
Okay. So sasa apart from kuwa mwimbaji, kuna kazi zingine ambazo unajishughulisha nazo?
Naigiza, nafanya biashara.
Yeah. Biashara gani? So, unaweza advertise biashara yako?
Sitaki nitaje kila kitu kwa sababu watu hawakusaki la kusema oh, anajiproud nini, lakini kusema kweli mimi ni msichana ambaye najituma sana. Nafanya biashara zote tofauti tu na kujiuza, yaani tofauti na umalaya, biashara yote mimi nafanya. Kwa sasa hivi nina duka, ina chakula, ina nini, ina vitu vingi tu. Nauzaga nguo, nina saluni.
Wewe peke ya kwako, boss lady.
Hapana. Pia vile vile nina vitega uchumi.
Yes.
Yeah, so siwezi kutaja kila kitu lakini tu mimi najituma kifupi.
Unajua ukitaja labda unaweza kuvamiwa.
Nitavamiwa.
Okay. Sasa Kakuma mzima saa hizi ni Kalobeyei wanakutegemea wewe kwanza kwa mziki. Ukizingatia wewe ndio mwanamke ambaye unajituma kwa mziki sana sana. Kulikuwa kina Zabibu, nilikuwa nasikia alikuwa anaitwa Zuchu, lakini walifail. Kuna wanawake wengi lakini wewe ndio unajituma sana. So ikifika wakati hapa Kakuma, unaona ni msanii gani anaweza compete na wewe kwa wasanii wa kiume? Yaani mwenye anaweza jaribu kushindana na wewe.
Hapa Kakuma.
Ama tupishe njia tu.
Hapana, tupishe, wameshapisha njia. Yaani niliwaambia wapishe njia, wamepisha. Kwa hiyo hakuna kizuizi na hakuna ambaye inaweza kujilinganisha au kugombea naye. Hapa Kakuma hakuna msanii.
Hapa Kakuma. Yaani tukisema wa kiume wote wanafuata.
Wanaume, wa kike wote hakuna.
Yaani tukizungumzia ya kina Young A, ya kina Fabrice, wote wanakufuata nyuma, wameshapisha njia.
Washapisha njia. Hakuna cha kunizuia si. Wewe mwenyewe si unaona?
Yes, na labda una ndoto gani ya kufanya collab na msanii yoyote hapa Kakuma mwanaume?
Sina.
Yaani kiukweli unaona hapa Kakuma hakuna mtu wa level yako.
Hakuna level yangu.
Kwa wanaume na wanawake. Sasa Relax alisema ni mtoto wake wa kike. Na kwa watoto wake wa kike kuna siku alisema huenda ukatokewa na shida ya kolabo na yeye, unaweza mhitaji sababu ni baba yako.
Usichekeshe bro.
Sasa kiupande wako wewe unasemaje? Maana alisema ifike wakati ajengewe sanamu na camp manager waweke sanamu yake pale, statue waweke hapo hivyo kwa posta, mkiwa mnaingia Kakuma mnaona statue yake, sababu yeye ni baba yenu. Wewe una maoni gani kuhusiana na jambo kama hilo na maneno kama yale?
Unajua siku zote mtu ambaye hajui huwa ana mdomo sana. Ukiangalia katika wale wanaume ambao ni madomo zege ambao hawawezagi kutongoza au wale wenye hawanaga ujasiri wa kumwendea mwanamke, akienda kwenye wanaume wenzake wapo, anasema yule ni demu wangu yule, yani kama yeye amewahi tu kumpenda mtu alafu na ashindwe kumwambia, akikutana na mwanaume mwenzake alafu huyo mtu apita kwamba yule ni demu wangu bro, nishapita naye kitambo. Unaona? Sasa atawataja, ataongea vingi na wakati anaga ujasiri wa kuenda kumwambia. So watu kama hao sijui hata nitawaita, sijui nitasema ni mafala, kwa sababu unajua baba Diamond anajiitaga baba na unaona kazi zake na amekuwa mfano wa watoto wengi wenye wanabaki nyuma wanamfuata yeye.
Yes.
Sasa kama yeye ni baba, aache kuongea, afanye tu vitendo vitakavyomwakilisha kuwa yeye ni baba. Sasa hapo mimi sioni ubaba wake, labda tu aje nimfunze.
Yaani unataka kumaanisha yeye ni mama alafu ama vipi?
Inawezekana, lakini hapo kwa ubaba ni vile tu mtu anatafuta kitu ya kuongea ili ajifichie heshima nani aibu.
Aibu. Okay, sawa. Alafu kuna watu wengine ni innocent kabisa, watu ambao hawapendagi beef hapa Kakuma. Tukiangalia Mr. Mbula, alafu ukasema Mr. Mbula anapenda kula, ndio maana alikimbilia kuoa. Na mbona ulifanya, yani mbona uliamua kumdiss Mr. Mbula kwenye ngoma yako? Ama uliona bila kutaja Mr. Mbula ngoma hizi kaenda?
Ni msanii?
Yeah.
Hapana. Kwa nini?
Ni swali tu. Yes.
Mr. Mbula ni msanii lakini ajitumi.
Yes. Oh.
Ya, ajitumi. Yaani naweza kusema ni msanii ambaye anafanya mziki ili sijui apate mademu lakini hana malengo.
Yaani mziki wake sana sana Unalenga tu wanawake.
Anapenda sifa, yani anapenda ile sifa. Unajua kuna wale watu mimi lazima nikuwe star au niingie kwenye sanaa ili nipate mademu wengi, au nikikatia demu akijua mimi ni msanii hawezi acha, hawezi nikataa. Sasa ile ndo ni kama ndo yeye anaendaga hivyo, lakini kusema eti nina malengo fulani nataka niwe superstar nini, si njaa.
Ni njaa tu. Si ni njaa, wewe ulisema like anapenda kula, yani ni njaa tu. Achane na njaa aingie kwenye muziki.
Sio hivyo, aache ufala, ni ufala.
Mr. Mbula unafaa wache ufala. Alafu ulikuwa kwenye lebo ya BYG, lebo ambayo inasimamiwa na Fabrice TG. Na ni nini kilichokutoa kule? Maana tulisikia umetoka.
Nilipenda nijisikie tu nitoke nijisimamie.
Okay. Sasa yuko na management yoyote yenye nakusimamia hapa Kakuma?
Ya, ni lazima hiyo, na si mimi najua kuimba sasa, nakosaje management?
Wewe ni malikia wa muziki.
Ya, mimi ni malkia na mimi ni king. Mimi Kakuma hakuna king. Mimi nawachukua, yaani nafasi zao zote mimi nazichukua.
Wameshapisha njia.
Alafu kitu usichokijua nitawawakilisha, kwa sababu mziki wa Kakuma sasa hivi uulize Kongo, uulize Tanzania Nyarugusu, uulize watu wa Ulaya, hakuna mziki wa Kakuma, hawaujui.
Aha. Na ujue wanakujua tu wewe Bella.
Sasa mimi naenda kuwawakilisha. Sasa watajua mziki wa Kakuma kupitia mimi.
Yes. Yaani wakuachie tu majukumu yako.
Mimi nachukua majukumu yao yote. Mimi nachukua queen and king ni mimi.
Na wewe
Hakuna aliye juu yangu.
Hey. Oh, Bella, Bella, Bella. Wewe huoni kupitia interview labda unaweza kutengeneza bifu kubwa na wasanii wengine?
Kwanza mimi sitaki beef na mtu. Mimi nafanya kazi.
Naam.
Alafu ninachowaambia sio kwamba natafuta beef.
Yes.
Mimi nawaambia tu ili wajijue wanafanya nini. Na kama hawawezi wanaforce vipaji waache.
We, kwa maono yako ama ni wasanii gani wanaforce vipaji unaweza ukawataja ili wajijue?
Wapo wengi kwenye mziki wangu nimetaja baadhi ya wasanii. Sasa hapa nikianza kuwataja masaa yataenda. Unajua mambo ni mengi.
Hapana, wewe wataje tu kwa majina tu. Unasema huyu ana force, huyu ana force, huyu ana force, huyu ana force basi.
Kwa kifupi na kirefu, wasanii wote wa Kakuma wanaforce vipaji. Sasa ni wewe ujiongeze, uanze kuwaweka kwa listi yako, Kakuma kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani, hivyo wote.
Wote ikiwemo wewe, including wewe na una force.
Kunitoa mimi. Kunitoa mimi, yani kutoa mimi.
Bane. Sawa, watu wengi walijiuliza, Bellany sasa mbona Bellany akafanya vile? Bellany ametudanganya sana sana. Amepeleka hisia zetu, mawazo yetu, ameichanganya. Kwa nini amechanganya mawazo yetu? Bellany aliweka wanawake wanatingisha viuno, watu wakifikiri ni wanawake, kumbe ni wanaume. Cha kwanza walivutiwa sana na yale mauno, unaona, wakasema hapana, Bellany hawezi tufanyie kitu kama hichi. Mbona ukaamua like watu ambao watakuwa na kufollow wakuwe watu ambao ni wapande ile, acha tuseme wapande ile, tuwape heshima yao watu wa tuseme transgender, watu ambao ni wa transgender, yani walienda pande ile, watu wa Simto, mbona wakacheza kwa ngoma yako?
Unajua mimi nafanya kazi.
Yes.
Hata kama wewe ungekuwa unajua kutikisa mauno yako ningekubeba pale. Mimi nilitafuta watu ambao watanifanyia kazi yangu, nikaambiwa fulani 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 wanafanya hiyo kazi.
Yes.
Nikalipa hela wakanifanyia kazi yangu. Sijui maumbile yao, sijui ni maana ni mio hainihusu. Bora tu wamefanya kazi yangu wakamaliza na ikafanyika kama nilivyotaka ifanyike.
Na gharama ya pisha njia inaweza kuwa ile video yako inaweza kuwa iligharamu, yani ilichukua pesa ngapi?
Ilichukua pesa nyingi. Lakini kwa nini unataka nikwambie gharama yake?
Unaweza niambia, labda kuna mtu mwingine anataka kufanya director Bembe, then ikuje aseme ikifika ni 40,000 mimi siwezi fika, ikifika ni 50,000 laki siwezi fika.
Unajua, so nikikwambia gharama yangu sio kwamba eti ndo Bembe utajua Bembe hapa alitumika na pesa ngapi. Unajua?
Aha.
Nitakwambia tu gharama yangu, lakini huwezi jua hii ilienda kwa huyu, hii ikaenda kwa huyu. Nitakwambia kwa ujumla. Sasa wewe unavyoona ile video yangu yote, yani gharama yote inaweza kuchukua shilingi ngapi?
Mimi kiupande wangu sofa hapa Kakuma watu wagharamiki sana.
Na labda kiupande wangu kitu ambacho naweza jiambia mimi kimoyo moyo nasema labda ile video ulisaidiwa.
Nilisaidiwa na nani?
Ndio tuambie sasa gharama ya video yako, maana ni kitu ambacho wewe uligharamikia. Mbona unakata kutuambia budget yako?
Mimi nimeshakwambia nimegharamikia, sijasaidiwa.
Aha.
Ingekuwa kusaidiwa, si mbona wasanii wengi wangekuwa wamefanya video nyingi. Sasa wewe nishakwambia nimegharamia, uniambie nimegharamia. Yaani kwa muonekano wako haraka haraka unaweza kuona nimegharamia shilingi ngapi?
Ami sina maoni kwa hapo, sina maoni. For real.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile video yangu muonekano wake ni kusaidiwa?
Hapana, ile video ni ya pesa nyingi sana.
Pesa ngapi? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka ili umeniforce niongee, lakini ile video inaweza gharamia kitu kama vile 30K, sababu ulilipa wale majamaa alafu ukalipa na director.
Yaani 30K.
Kidogo sana.
Ni kidogo sana. Ongeza 30 nyingine hapo juu.
Ndio ikuwe 60. Collab yako inaweza chukua ngapi? Yaani mtu akikuja kufanya collab nawe ni free ama anafaa kulipa?
Inategemea ni mtu gani anakuja kuniomba kolabo. Sio kila kolabo una judge, una nani, una charge pesa.
Una charge.
Kuna zile unafanya free kwa sababu kwanza unaangalia msanii, huyu anaweza. Sasa mimi nikifanya na huyu tutakuwa tumefanya kitu kizuri, naweza kufanya bure. Na kuna wale watu unaweza kuwaomba pesa, lakini siwezi kusema ni pesa ngapi. Unajua kuna ubinadamu. Ya, kwa mfano wewe uje hapo uniambie nikikuona tu hauna hela ya kunipa, lakini una uwezo wa kuimba. Yaani nikisikika nimeimba na wewe nitakuwa sijishushi thamani yangu, itakuwa imepanda, unajua. Hakuna jinsi tunaongea nitakufanyia, lakini kuna wale wengine na sio kila mtu unaweza kufanya naye collab.
Okay.
Hapa Kakuma.
Hapa Kakuma tu. Nikuulize sasa, project yako next, what is your next project? Yaani tutarajie kupata nini hapo mbele?
Tarajieni kupata, yani kwanza hapa nimetoka kushuti jana, kama unaziona hizi rasta hizi za kimbabe babe hizi. Nimetoka kushuti wimbo wangu mpya, nilimaliza shooting jana. Unaitwa Nitamtegemea Nani. Video ni kali, audio ni kali. Kwa hiyo naomba watu sana wanisapoti. Challenge imeshaanza. Nimesha kwenye TikTok yangu nimeanza kufanya challenge. Ukienda utakuta coming soon. Nisaidie kufanya challenge na wewe.
Na mimi usijali.
Nisaidie kufanya challenge. Wimbo wangu unajenga, unatia moyo. Ni wimbo mzuri tu. Si kama pisha njia hiyo, pisha njia ni ya kuchangamsha.
Okay.
Sasa hii imetulia.
Sasa hizi umeamua kujikita sana kwenye wameshapisha njia.
Waisha pisha njia.
So huo mziki iko na message gani, ya mapenzi ama ya kutia tu moyo kwa maisha?
Ni ya maisha. Kwa sababu wameshanipisha, nilikuja nikawaambia wanipishe. Wamenipisha, wametulia. Watu wanaogopa.
Wanakuogopa kweli.
Wanatulia. Sasa inabidi nije bila wasiwasi. Nimekuja nikitulia, nimerelax.
Yeah. Kama baba.
Yeah. Babangu nani?
Relax.
Wachana na hiyo utumbo tu pale, hakuna kitu pale. So naombeni hivyo mashabiki zangu na kwa wale ambao hawajakuwa mashabiki zangu, mnisapoti, muweze kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Ukinipata nipo kwenye platform zote, ukitafuta tu Bellany Bell utanipata.
Bellany Bell.
Bell.
Bellany Bell.
Yeah.
B B E L L. Okay. Sawa sawa, bana, fanya hivi. Unaona hiyo ngoma ambayo unatarajia kwenda kuiachia. Tunaitaka kapela, yani tupige tu kapela tu ndefu tu kapela tu.
Gani?
Hiyo ngoma ambayo inafanyiwa challenge.
Ngoja nifanye sehemu yenye wanafanya challenge.
Hapo ndo nafaa tupige tu kapela tu kidogo tu. Unafanyia challenge verse 2.
Verse 1.
Verse 1.
Haya. Wacha niwaambie kidogo.
Yes.
Najiuliza hiki ninachokifanya labda nitashindwa, napambana usiku mpaka mchana nipate matunda, angalau nyumbani kwetu kwa mama nijenge kanyumba, haviendani mishe yote nafanya yote inayumba. Oh, mambo ni moto na nyumba ninategemewa na watoto. Oh, sina maokoto, nafikiri mpaka kichwa kinawaka moto.
Ah, mi mwenyewe wa pili ndani ya tumbo la mama, napambana nipate kitu fulani nimtunze mama, namwomba Mungu nisikuje kuteleza, mi wa kike ayo yote sintoweza.
Ai. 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 Hey, Bella, Bella. Unajua sauti yako, sijui nikwambie aje. Unajua sauti yako inafaa kubembeleza mtu. Na kama kungekuwa uwezekano, mimi ningekuwa manager wa Safaricom, ningekupea uanze kupigia watu simu, dear customer.
We acha mchezo.
Walai. Walai, sauti yako kweli. Anyway, Bella, asante sana kwa wakati wako.
Wimbo
Tulikuwa na wakati mwema sana. So,
ngoja usimalize kwanza, usifunge, usifunge.
sawa.
Kuna
Sijafunga. Neno moja kwa mashabiki zako na kwa mashabiki wa New Generation.
oh, mashabiki wa New Generation kwanza, mashabiki wa New Generation na waombeni msubscribe ili muwe wa kwanza kupata
Yes, New Generation, yes. Information and news.
information na news zote zitakazokuwa zinafanyika hapa.
Yes.
Na pia vile vile mashabiki zangu naombeni mkae mkawakula, msubirie wimbo wangu mpya Malkia and King wa Kakuma Music,
Malikia King. Asika kuma peke yake, hata Kalobeye.
hata Kalobeyei.
Yes.
Nawaambia hivi, kuna kitu kikali kinakuja. Tukimalizana na hii sasa, naenda kuwawakilisha, naenda Tanzania, naenda kuwatengenezea huko. Nikirudi,
Yes.
mbona Kakuma itasikika?
Walai.
Nakwambia nipokee vizuri, naombeni support yenu. Nyinyi ndio mtafanya mimi niendelee, nyinyi ndio mtafanya ni give up. Lakini natumaini mtanipokea vizuri kwenye hii ngoma mpya ili nifanye vizuri zaidi. Nikirudi, nikienda hivi nikirudi, naenda kuwawakilisha guys.
Yes. Before all, kabla tujamalizia, Bella, mimi ulinisumbua sana.
Na nini?
Kikweli mimi huwezi nitolea video ndogo tu kama hiyo, alafu utarajie mimi nitafurahi. Nilitegemea kupata hiyo video pisha juu ya full, lakini mbona unaniachia kionjo kama hicho mama?
Hiyo ilikuwa challenge. Unajua tena gharama pale, pesa zimetumika pale.
Girl boss. Anyway, tutarajie kupata hiyo video lini?
Ah, bado unajua bado wana edit, so tumemaliza tu jana, siwezi kupanga siku sasa hivi.
Ah, sio hii.
Tumemaliza shooting jana.
Hiyo yao majamaa wa bodyguard wanatikisa tikisa.
Hiyo tumeiposti, niliposti tarehe 2. We uko wapi?
Sasa hiyo video mimi niliona, I was the first person to comment on that video, but kuna shida.
Ndo yote
Sijaona mpaka full. Kwa nini ina shida?
jamani, hiyo imeisha hapo. Ilikuwa challenge na nimegharamika. Unajua hao mabouncer, nimegharamika. Kuna watu wamefanya hapo
Lakini nasikianga mabouncer unamchukua na 1K per day.
1K yao ni makapuku wanamchukua 1K. Mimi oh, nimegharamika. Alafu na video yote unajua kuna wasichana wamefanya hapo nini nini, nimegharamika, lakini hiyo ilikuwa ni challenge tu.
Yes.
Ngoma kali inakuja na nyingine kali pia itakuja.
Na nyingine zinakuja. So ulikuwa na mi Pescado Mgenge kutoka kwa New Generation Street mpaka kwa screen.
Yeah.
La leo niko ndani ya mjengo Bella Ni. Anyway, usisahau ku like, share na ku comment. Vile vile usisahau kumfuatilia Bella, ako YouTube, any platform yenye unajua kwa hii dunia.
Subscribe please.
Usubscribe tu pale juu usikie hizo ngoma zake, Malkia na Mfalme wa Muziki Kakuma and Kalobeyei. Thank you.